Siamini sana kwenye kuhamahama kwa sababu moja kubwa. Unajua hata waajiri hawa pia huwa wanaongea wakiwa peke yao. Umeelewa eh? Sasa wewe unatakiwa kujifunza kutengeneza imani kwa watu ambao unawafanyia kazi, kwa sababu ili wakulipe vizuri lazima wakuamini, lazima waamini kwamba wewe upo na wao. Umenielewa? Na ili ujifunze ni lazima sehemu moja ukae pia ikiwezekana muda mrefu. Of course yako mazingira ambayo yanakuchomoa mtu, kwa mfano ushawishi ukiwa mkubwa wa fedha ili tena mpaka inafikia nyumba, kipindi tena hata kuku ukikutana nao nakwambia bro, toka bana. Lakini of course issue ya hela sio sana, lakini mimi naamini katika kukaa sehemu na kutengeneza kuaminika, sawa, na kiasi kwamba mtu akitaka kung'oe inabidi afanye kazi kubwa sana. Hii kuhamahama, kuna siku anayetaka kukupokea anaweza akaogopa akasema kwamba wewe pia kwangu hutokaa muda mrefu, na mimi nataka watu ambao nitawaamini, nitawategemea, nitawafundisha na watatufundisha vile vile. Sasa ukiwa mtu wa leo uko hapa, kesho uko hapa kwa sababu ya fedha, wasiwasi wangu ni unaweza ukafananishwa na vitu vingi, kwa sababu mimi naamini katika kama ukiitaka fedha itengeneze pale ulipo, yaani tengeneza sababu za wewe kulipwa mshahara ambao unakwenda kuufuata kule. Maana yake ni kwamba tengeneza mazingira ya kusababisha wateja zaidi pale ulipo, ili uweze kudemand mshahara mkubwa zaidi, kwa sababu huwezi kwenda kufuata milioni 20 sehemu ambayo wewe hujaitengeneza. Wale wanakulipa kutokea wapi? Inawezekana wana nguvu za soda za mwanzoni, you never know. Sijui, sisemi kwamba chombo fulani kiko, lakini nachosema ni kwamba hii haihusishi kwenye media tu, timu za mpira na kazi nyingine zote zote. Kaa sehemu, jifunze, utaaminika, ili utengeneze mazingira ya kutaka fedha nyingi kutokana na pale ulipo na kutoa mchango wako.
Ushauri wadogo zako ambao
Mbona mama, watu wachukue hela, kwa sababu unajua kila kitu kina nyakati zake. Mimi kwa age yangu na mimi pia nakaribia na yani mwisho wa siku utatoka, kwa sababu kama KP Motors ikishachanganya muda mwingi sana nitatakiwa niwe kwenye kiwanda changu cha magari. Kwa hiyo una fight pia mwisho wa siku uwe bosi wewe mwenyewe, sio kwenda kuanza kuwa tena bosi wa mtu mwingine akawe bosi wako. Kwa hiyo kwa wao, kwa age inaruhusu, sio kosa kutoka, lakini jitahidi pale utakapokwenda kaa, sababu ukihamahama sana kuna siku utakataliwa.
Kiufupi, Masoud Kipanya
Huwezi amini, katika watu ambao inawezekana pia labda wanalipwa kidogo, si ndio? Si unajua never, never say never, hatujui ya kesho, umeelewa? Unaweza kuwa una matamanio ya kubaki sehemu, pengine watu wakawa hawakutaki vile vile. Unajua, usifikirie tu wewe kuhama, kuna watu wanaweza wakawa wamekuchoka. Kwa hiyo usiseme hiki hakiwezekani, ila kwa sasa naona kama au sio bwana, bado tuendelee. Najua mwajiri wangu atajidai kwa maneno haya kwamba kumbe yupo. Chochote kinaweza kikatokea wakati wowote ule.
Karibuni. Kwa majina naitwa Maureen Ngasala, ni sales manager katika kiwanda cha Great City Material ambacho kinapatikana Tanzania na tunapatikana kwenye mikoa mitatu, Dar es Salaam, Arusha na Mbeya. Leo tuko mahali hapa kukutambulisha balozi wetu ambaye tumemchagua, ndugu Masoud Kipanya kama unavyomuona hapa. Great City Material ni kiwanda ambacho kimebobea kutengeneza bidhaa bora na tunasifika kwa ubora. Tumeanza kwa sasa tuna zaidi ya miaka 4 tangu tuanze kiwanda chetu cha Great City Material. Kwa tukaona kutokana na ubora wa bidhaa yetu tukatafuta mtu bora ambaye anaweza kuitambulisha bidhaa yetu. Nafikiri kila mtu anajua historia ya Masoud Kipanya na kila mtu anajua namna amejitengenezea jina lake na namna ambavyo amekuwa bora kwenye jamii yetu. Tukaona mtu ambaye anaweza kufaa kwa ajili ya bidhaa yetu basi ni Masoud Kipanya. Kwa karibuni sana sana.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Masoud Kipanya. Amesema mimi ni mtu bora, sina hakika sana, lakini Kutegemea na mitazamo, lakini naamini kweli hamjakosea sana. Nimekuwa nikichora katuni kwa miaka, huu ni mwaka wa 35 tangu nimeanza kuchora katuni. Wakati mwingine mpaka kidogo naona aibu nikisema hivyo kwa sababu ya miaka ni miaka mingi sana, na of course nimekuwa pia nikifanya kazi kwenye redio na TV pia kwa miaka karibu 20. Lakini pia nina kampuni ya kutengeneza magari ya umeme tumeanza hivi karibuni. Kwa hiyo pengine na ndio maana nadhani nilipoteuliwa ubalozi huu wa kuanza kuizungumzia au kuyazungumzia mabati ya Sunbank au Sunbank Mabati, naamini yote hayo yameenda sambamba kutazama vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya katika maisha yangu. Nimeshuhudia mabati mbalimbali mimi mwenyewe pia nimejikongoja kwenye kujenga. Kwa sisi masikini tutaki, kwa sisi watu ambao wa hali ya chini, namna tunavyojenga nyumba tunajenga kwa kujivuta sana. Nadhani ukiwaangalia wazee wetu namna ambavyo wamejenga nyumba, hata sisi wenyewe watu wa umri huu wa sasa hivi, nyumba haujengi ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu unajikusanya unapata hela ya kiwanja, unajikusanya unapata, unachimba msingi, unafyatua sijui matofali. Lakini maana yangu ni kwamba tunatumia muda mrefu sana kwa sababu ya kipato chetu jinsi tunavyopata, kwa sababu kipato hicho hicho ndicho ambacho unahitaji watoto wale, unahitaji watoto waende shule, lakini wakati huo huo unakuwa umeshanyanyasika sana na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, kwa hiyo unatamani kujenga. Sasa pale kwenye kujenga pale ndiko ambako Sunbank Mabati inapoingia. Unahitaji bati ambazo kwa shida tulizokuwa nazo, kama utajenga nyumba kwa miaka 5, ina maana ukiezeka, kwa sababu kuna watu ambao anapoezeka bati, muda anapokuja kumaliza kujenga bati zimeshabadilika rangi kutokana na uhafifu wa ubora. Sasa Sunbank Mabati ni mabati ambayo mimi naanza kuyazungumzia kuanzia leo nikiwa kama balozi, kuambia watu ubora wa mabati haya, hasa kwa watu wa kipato cha chini, ambapo ujenzi wao unakuwa sio ule wa pap pap umemaliza. Moja kati ya vitu ambavyo vinaibeba Sunbank Mabati ni kwamba ukija kuweka oda, wanasema wao urefu wowote, kuna wengine kuna limitation, kuna kiwango cha mwisho cha bati ambazo wanaziuza kwa maana ya urefu, lakini Sunbank Mabati unapata hata ukitaka mita 15. Kama unajenga jengo refu unahitaji mabati marefu, wao wanakupatia kwa kiwango kile kile. Kingine ambacho pia nimefurahia baada ya kutembelea na kuona, nimekuta kwamba wao ukija kiwandani ukiweka oda unapata, ukija mapema. Kwa mfano ukija asubuhi ukiweka oda una uwezo wa kupata bati.